Kuhusiana na masuala ya mfungaji bora, nani ni mfungaji, lakini mwitikio wa wanayanga mpaka hivi sasa kwenye suala la tiketi ni upo chini. Mnatamba na Clatous, Aziz Ki, Mpumelelo, lakini kulikoni wanayanga mpaka hivi sasa Simba ndo sold out. Wanayanga ni kama vile hawalionei umuhimu jambo lao.
Ni kweli lazima tuseme wazi, tukiri hilo. Mwamko wetu uko mdogo sana. Na sijajua wanayanga wana shida gani katika hili. Katika kipindi ambacho wanayanga wana kikosi cha dhahabu ni kipindi hiki. Mimi nilitarajia mpaka dakika hii kwamba mzunguko wote ulikuwa umekwisha. Mimi nilitarajia mpaka dakika hii kwamba VIP yote imekwisha. Lakini bado muda upo. Tuzungumze tuna wanayanga kwamba wakati upo. Wakati wa kukata tiketi zenu kwenda kuishuhudia Yanga yenu katika siku ya Mwananchi. Mechi niwakumbusha, mechi itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 8. Mwenyezi Mungu akijalia siku hiyo. Lakini lazima muende mkajivunie wachezaji wenu. Wachezaji wenu wanahitaji sapoti. Yaani haiwezekani timu yako ina Chama alafu wewe unakaa nyumbani.
Inawezekana vipi?
Yaani haiwezekani timu yako ina Stephane Aziz Ki MVP bora, mfungaji bora, kiungo bora, alafu wewe unakaa nyumbani. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Lakini kwa kuwa wana Yanga ni wasikivu, lakini kwa kuwa wana Yanga ni wapenda mpira, kwa kuwa wana Yanga ni wanaipenda timu yao, naamini tarehe 4 mwezi wa 8 inshallah Mwenyezi Mungu akijalia dimba linajaa Benjamin Mkapa.
Sheria anadai kuwa watakoma. Watakoma kwenye nini?
Vibaya mno, vibaya mno. Kaka, ukitaja Sheria Ngowi ni uhuru tu umekupelekea wewe. Lakini Sheria Ngowi kuwa anatajwa na watu wenye kuwa na classic ya juu. Yaani Sheria Ngowi ni mtu ambaye anaweza kabuni suti ya Mheshimiwa Rais. Sheria Ngowi ni mtu ambaye anaweza kabuni suti ya Waziri Mkuu. Lakini amewapa faraja wana Yanga kwamba wewe mtu mwenye hali ya chini, wewe mtu ambaye sio kiongozi, sio DC, sio RC, unakwenda kuvaa brand ambayo imetengenezwa na Sheria Ngowi. Ni jambo la kujivunia sana kwa Sheria Ngowi na ni jambo la kujivunia sana kwa wanayanga wote. Niwaambie tarehe 29 mwezi wa 7, nafikiri itakuwa ni siku ya Jumatatu, sikosei eh? Jangwani pale tutakwenda kuzindua jezi. Jezi hizi hatuzindui kwa ajili ya wanayanga. Hizi jezi kwanza tunazindua kwa ajili ya Afrika nzima na wapenda mpira wote duniani. Lakini jezi hizi tunakwenda kuzindua kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutapendekeza kwa sababu tunaujua ubora wake. Tutapendekeza waheshimiwa wabunge kama itawapendeza. Mheshimiwa Tulia Ackson ni msikivu, najua ni mwananchi. Atakwenda kuwakilisha kwamba jezi hizi zinafaa kuvaliwa bungeni.
Yule ni mwananchi?
Mwananchi yule. She. Hakuna kiongozi wote wa serikali afu akawa ni Simba Sport Club. Na kama ukimkuta, nisikilize Jafe, nisikilize. Wewe usipate tabu.
Mimi nitamuuliza Lawrence hapa.
Nisikilize.
Mimi nitamuuliza.
Wewe usipate shida na hawa. Yaani binadamu wa kwanza kwenye dunia ni mwanaume. Alafu baadaye akaletwa Hawa. Baadaye akaletwa Hawa. Sio unaelewa maana ya Hawa? Ndio maana nikakwambia mwaka 1935 Yanga ndio kwa klabu ya kwanza kabla ya Simba. Lakini 36 kwa mapenzi yetu, kwa ukarimu wetu, kwa busara zetu tukaamua tumtoe binadamu anaitwa Hawa ubavu wa kushoto, ambaye alikuwa anatambulika kama Queens, baadaye akaja Sunderland, baadaye akajulikana kama Simba Sport Club. Ndio maana akakwambia hivi, ukimkuta mwana serikali yoyote wa ngazi za juu akikwambia yeye ni Simba, mfanyie utafiti kwenye pasipoti yake. Anawezekana akawa ni Burundi.
Maneno ya Dosa.
Jafet. Lakini kila siku mimi naongea niseme kuna tatizo la afya ya akili. Na tatizo hilo la afya ya akili nadhani limewakumba watu wa Yanga. Na anapata kuchelewa kuamini sasa maneno ya mtu ambaye wako naye. Haji Manara alisema wenye akili ni watu wawili. Sasa hivi ameongezeka mmoja anaitwa Mzee Magoma, wamekuwa watatu.
Watatu.
Kwa hiyo mimi mdogo wangu Dosa siwezi kumlaumu. Tatizo la afya ya akili imekuwa ni kubwa mno. Mno kuliko tunavyotarajia. Station ni sehemu ambayo watu wanatusikiliza, ni sehemu yenye heshima sana. Unapokuja kumhoji Dosa anaongea vitu ambavyo havifanani, ni jambo ambalo linasikitisha. Na mimi nasikitika kweli, sijawahi kumzoea kuwa hivi. Labda akili imeanza kubadilika juzi kati na sijui amekumbwa na nini.
Kwa ndo tatizo la afya ya akili hilo.
Ni tatizo la afya ya akili linaanza kumkumba na linaendelea kumwenea. Nafikiri nitamsaidia nimpeleke kwa madaktari akasaidiwe arudi kuwa sawa. Uhuru wa kushabikia timu haulazimishi kwa kutamka na Dosa. Sawa. Au viongozi wanaosema wana uhuru wao wa kuamua wanashabikia Yanga au Simba. Mimi mtu anayeshabikia Yanga leo kwa sababu inajulikana kama Mwigulu ni mshabiki wa Yanga, siwezi kumlazimisha kuwa Simba.
Ni kitu ambacho kiko wazi. Leo unapokaa uzungumze eti speaker ni Yanga wakati unajua kabisa speaker ni Simba. Leo hii PM Majaliwa anajulikana kabisa ni Simba, mpaka bungeni anaongea. Leo anasema viongozi wote ni Yanga. Ni tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo muda mwingine tunawasamehe, tuishi nao. Nirudi kwake, anasema siku ya wananchi anashangaa watu hawajajaa, si ana Pacome si ana nani. Ni jambo ambalo anataka kwa sababu liko Simba. Hapi ya kuingia uwanjani na kujaa, tuko Simba tu sisi. Sawa, wao hata wafanyeje hawezi kufanana na sisi. Juzi tumeona wana mechi na Mamelodi, mechi kama ile ya kiwango cha hadhi ya juu. Mechi ya kiwango unaweza kusema cha nusu finali ya klabu bingwa. Watu unaruhusu watu waingie bure. Kwa hiyo wao hawana kariba hiyo ya kujaza uwanja na kulipa viingilio. Ndio tabia zao, kwa hatuwezi kufanana. Yeye anajaribu kuzungumza labda aseme afanane na Simba. Hivi niambie Jafet, hao watu wanaosema wao wana dream team namna hiyo, ingekuwa Simba labda ndio inasema na wachezaji wao. Leo hii sisi tunapambana tiketi kwamba zinaonekana zinaanza kuisha. Nadhani umeanza kumuuliza Masato hapa. Tayari una baadhi Platinum imeshaisha, VIP sold out. Lakini wachezaji ambao sisi ni msimu huu ambao tumewasajili. Sawa, lakini kwa passion ambayo tulionayo, kwa sababu sisi passion mpaka wanatupa sisi kafu ushabiki bora kwa sababu ni passion ya Simba. EFL inaletwa kufunguliwa Tanzania ni kwa sababu Simba. Kila siku kwenye peji za kafu wana posti ni kwa sababu ya Simba. Ndio maana tunapozungumza kusema brand ya mpira Tanzania ni Simba, hatulazimishi, ni kitu ambacho kipo, japo watu wa Yanga wanakataa. Sawa. Kwa hiyo yeye kuwaponda viongozi kulazimisha viongozi wa serikali wawe Simba wawe Yanga ni akili yake na uelewa wake. Ndio tulivyo utofauti wa uelewa watu wa Simba na Yanga. Mimi simlazimishi, kitu kiko wazi. Mimi Jafet siwezi kulazimisha wakati wewe uko hivi useme ulazimishe. Kitu kingine anasema wao wametutoa si ubavu wa kushoto. Nadhani mimi niombe msamaha. Mimi ni mwanaume. Unapotokea ndani ya familia umepata uzao hata wa kwanza. Sawa, au mtu kwenye biashara mmetokea mlikuwa pamoja biashara yenu, kila mtu agawane biashara, umuite mwenzio ni mwanamke. Ni kukosea. Na mwanamke ni binadamu, lakini huwezi kumuita mwanaume mwenzio ni mwanamke. Ni uzembe wa kufikiri na upungufu wa akili tulionao. Ni maradhi ya afya ya akili, kwa sababu ndio binadamu tunaoishi nao. Hatuwezi kumlazimisha awe hivyo.
Kwa umemsamehe kwa matatizo yake ya afya.
Mimi nishamsamehe, lakini namtaka kupitia hii chombo chako na TV zilizopo hapa aombe msamaha. Aniombe msamaha mimi na waombe msamaha ili station ibaki na heshima yake. La sivyo kwa matamshi yake anaizalilisha station Jafet.
Omba msamaha, uombe radhi, tumalize kipindi.
Hizi ndo akili za wana wa Simba. Nimesema hawa, nimetamka neno mwanamke. Nimetamka neno mwanamke. Nimesema hawa. Kama neno hawa ni mwanamke, sawa, nitaomba radhi.
Kwamba hakuna wanawake wanaoitwa
Lakini nimesema hawa watu wa Simba, hawa.
Hawa.
Hawa watu wa Simba. Jafeti, narudia tena kukwambia. Nimekwambia huyu pengine hajanielewa. Na ndio maana nikakwambia hawa watu wa Simba, hawa. Hawa.
Kwa hiyo Hawa sio mwanamke, ila ni neno la Kiswahili hawa, wakimaanisha wao.
Hawa si neno la fasiri ya Kiswahili hili. Hawa. Hawa wanachama. Hawa mashabiki waliosimama hawa.
Hao.
Jafet, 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 Jafet.
Sasa shida iko wapi? Hawa iko wapi?
Jafet,
Hem, tumalize mdahalo sio mrefu.
naomba niueleze umma. Usiseme umalize mdahalo. Tuueleze umma. Usizungumze kugeuza maneno kama yani kama chale chale, kama yani ambaye mtu hujitambui. Sawa. Zungumze watu wanakusikiliza. Yaani wanaomsikiliza huyu ni watu wengi wanaomfuatilia. Dosa wanamheshimu na wanamsikiliza. Amesema anayetoka ubavu wa kushoto ni mwanaume.
Mwanamke Hawa
Amezungumza kwamba walitoka ubavu wa kushoto, ubavu wetu wa kushoto. Alizungumza ubavu wa kushoto ni mwanaume. Kwa nini? Kwani neno samahani mbona lina herufi chache na linatamkwa tu mara moja? Asizalishe station. Anataka kuzunguka kwa chupuli chupuli anazunguka, au tumfunge kamba tumpeleke. Inawezekana afya ya akili imezidi kuwa zaidi.
imezorota.
Station haiheshimishe. Station inaheshimika. Unaongeaje vitu ambavyo hujitambui?
Muhimbili sio mbali kama
Muhimbili sio mbali. Kama vipi tuite kamba tufunge tumpeleke. Ubavu wa kushoto anatoka nani? Labda haelewi, anazungumza neno ambalo labda hajui maana yake. Labda kama hajui maana yake tusimwambie asiombe msamaha, lakini kama anajua maana yake aombe msamaha.
Hebu ngoja tuione afya yake ya akili. Ubavu wa kushoto anatoka nani?
Jafet, mbona hujanielewa? Nimekwambia hivi, hawa wana Simba hawa. Hawa watu wa Simba waelewe tu neno hawa.
Waelewe tu neno hawa.
Kiswahili mbona sanifu hicho?
Au wametohoa kwa maana nyingine.
Inawezekana, lakini nimesema hawa watu wa Simba hawa. Jafe,
Naam.
nimezungumza viongozi wa serikali kwa maana pana sana. Pengine hawa hawajanielewa watu wa Simba. Hii klabu ya Yanga imechangia kwa kiasi kikubwa sana kupatikana kwa uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kiasi kikubwa sana. Mzee wetu Nyerere akiwa mwanachama namba 1 klabu ya Yanga, lakini akiwa na mwanachama namba 2 Mzee Karume. Walipambana kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini nikakwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Jakaya kabla ya kuwa rais alikuwa ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Mwaka 1976 alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya usajili. Sijui umeelewa vizuri? Na ndio maana nikakwambia hivi, ukikuta kiongozi wa kiserikali anashabikia timu fulani, chunguza pasipoti yake. Ndivyo nilivyosema.
Maoni yako?
Sikusema kwamba hapaswi kuwa Simba, sikusema kwamba hapaswi kuwa Namungo, sikusema kwamba hapaswi kuwa nini. Ukimkuta kiongozi wa serikali akiwa ni mshabiki wa timu pinzani kuliko Yanga, chunguza pasipoti.
Bana Raulesi, litakuwa
Jafet, naomba nimalize. Naomba nimalize, jambo linakuwa kubwa. Mimi niseme tu kupitia vyombo hivi vilivyopo vinavyohoji leo asubuhi, niombe msamaha kwa kupitia watu wote. Watu huyu lazima damu kijana wetu kapotoka. Ni mambo ambayo huwezi kusema eti mtu akishabikia Yanga au akishabikia timu tofauti na Yanga, Azam, City, timu gani, muangalie passport. Ni vijana tulionao sasa hivi. Vijana wavivu wa kufikiri, vijana wenye uelewa wao ni mdogo, ni wavivu wa kutafuta maarifa. Wana wazee wengi station hapa, wazee wako wengi, hataki kupata maarifa. Yaani kuwa Yanga tayari na kutoa ufahamu. Kuwa Yanga tayari unapungukiwa maarifa. Maarifa yapo, jifunze, vitabu vipo. Nafikiri mimi tumalize hivyo kwa kusema namuombea msamaha kwa watu wote ambao wanafuatilia hapa station. Station ni kituo ambacho kinaheshimika. Tunapofika stage kwanza kuongea vitu vya kupuyanga, tunawakosea watu. Hata wewe Whip Sport wanaposema anahojiwa mtu wa station, wanapata madini yaliyokuwa mbalimbali. Leo hii wakianza kutusikiliza tunaongea chupuli chupuli vitu visivyokuwa na maana, anazalisha kijiwe. Kwa hiyo kati ya sisi mashabiki wa Simba na Yanga, sisi tunaheshimika na watu wanaotufuatilia ni watu ambao wanatuheshimu na wanatusikiliza. Kwa hiyo kwa niaba hii niseme tu kwamba tufike stage, tunachoongea watu wengi wanaokula ni Watanzania, wanaokula ni watu wa maana ambao wanatusikiliza. Kwa hiyo kwa niaba tu ya watu wa station nimuombee msamaha vitu anavyo kijana anapotoka.
Yafi, ngoja usipinge.